Alaikum salam.
Mama, chuoni tumedaiwa vitabu
Naam. Vitabu gani hivyo?
cha sira na cha hukumu. Kwa hiyo naomba pesa ili nipate nikanunue, na hivi lazima. Kwa hiyo inabidi ufanye mipango, mwambie kaka tupate angalau pesa.
Na uko chuoni kwenu, kwani atakuwazimu hamwazimwi?
Hapana, lazima tununue.
Msubiri kaka yako akija umwambie akupe pesa.
Utanipa kweli?
Ndiyo atakupa.
Lakini kweli nitakipata?
Utakipata, akija kaka yako utamwambia.
Habari za hapa.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Na vipi, naona nasikia sijui mara pesa mara kakaako.
Anataka kitabu cha chuoni. Naona nawe una huzuni, unamfikiria mwenzako. Usimfikirie sana, atapona yule kwa uwezo wa Mungu. Hiyo ni mitihani ya Mungu tu hiyo, atapona naye aje zake juu. Usikae ukafikiria sana.
Ni sawa mama unavyosema, na mimi nalikubali, na sote tunajua kwamba mitihani kajalia Mungu.
Ndiyo.
Lakini mama, mimi nimekaa nikawaza, ingawa wenye wao wanakwambia hospitali ndio kimbilio pekee la wagonjwa, lakini mimi naona ni bora tuangalie upande wa pili wa tiba.
Upande gani?
Unajua mdogo wangu kashakaa sana ndani na hatujapata suluhu yoyote na pesa nyingi zishakwenda.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi naona ni bora tumpeleke kwa mganga tu.
Kwa mganga? Ah, mimi sikubali swali.
Haiwezekani hiyo. Kwa nini twende kwa mganga? Kule ni kufanya shirki, kwa sababu Allah hataki hivyo. Kweli kwa mganga itakuwa ndio suluhisho unavyofikiria? Hiyo ni kumshirikisha Allah.
Sawa, sasa njia nyingine iko wapi? Wakati kama hospitali tushafeli, kwa mganga hamtaki kwenda, tunafanya nini? Eh? Jamani, mama huyu mimi kila siku nakuwa nakwambia, huyu tunapofanya vikao vyetu mimi na wewe, huyu sitaki awepo. Mambo ndo kama haya. Sasa tukisema kwamba tuangalie tunamshirikisha Mwenyezi Mungu, sasa unadhani tunampeleka wapi wakati hospitali ndo ashashindikana? Mimi naumia kumuona mdogo wangu hali ile. Eh? Sasa basi, kama nyinyi hamutaki twende kwa mganga, mimi itabidi niondoke hapa, nielekee mjini, niwaache ndani na mgonjwa wenu. Sijui mshanifahamu? Na kwenye sasa tunafanya nini mnadhani?
Kisha kwa hayo.
Kwa tumwangalie tu humo ndani. Mama, mimi siku zote mimi nakuwa nakwambia, mama huyu wewe, huyu ndo anakutia maneno.
Ah, basi yameisha. Huyo mganga wewe unaye?
Ndio. Waganga wapo tele sasa hivi, waganga mpaka kwenye mitandao sasa hivi wanapiga matangazo.
Basi kamchukua twende zetu kwa mganga.
So twende mimi na wewe wala twende mimi na huyu. Hilo jukumu la kwenda kwa mganga niachieni mimi. Nitamtafuta rafiki yangu ili tuje tumchukue tumpeleke kwa mganga.
Haya. Kamwite rafiki yako.
Hilo ndo la kulizungumza. Mimi naelekea bondeni hapo kidogo nitageuza lengo.
Ah, sawa.
Chukua hayo. Nataka kumsikiliza huyu. Nasikiliza huyu.
Naye chukua ndoo ya maji upeleke ndani, uje chukue mchele ukapike.
Kila siku anataka maneno yake alikuwa sio.
Sawa mama.